Ubaguzi.
Na nilivyosema, Article 27 inasema everyone has the right to equality, hawafai kuwa discriminated. Hii inamaanisha intersex person wanafaa wapewe haki kama mtoto mwanaume ama mwanamke, in the sense that hawatabaguliwa in any way. Okay, Kenya imekuwa ikifanya vitu zenye zimeanza kusaidia. Kwanza, section 2 of the National Police Service, kwa intersex person sahi wakishikwa wapelekwe ndani, wako na the right to search. Hii inamaanisha wanaweza chagua mtu kama ni mwanamke ama wanaume atawasearch. Hii inaonyesha vile Kenya imeanza kukubali intersex person, na vile tulisema Kenya is the first country that recognized census, like intersex person wanaweza kufanyiwa census. Hii inaonyesha Kenya pia, hata kama imetake muda for them to be recognized as a gender, wamekuwa wakifanya step by step, na this is the first step yenye tumepata na inasaidia ile sana.
Ndio. Unadhani kuna